Yaani yule boya kanikuja kanishika shati. Haina shida. Watu tuna roho mbaya. Tutakutana tutaona nani mjanja. Mimi na yeye. Haina shida.
Ndugu wangu, vipi? Mbona umechelewa sana?
Nilikuwa na mambo mengi sana.
Alafu umesema unaenda kuchukua unga. Ya tuje tufanye marekebisho hapa. Vipi? Mbona ume...
Sema nini, unajua nini? Pisi fulani mwanangu nimeiona.
Kweli Montana ulimwambia kama atatukuta hapa?
Nimempigia simu, nimemwambia kwamba tunakutana hapa. Hapa hapa tu wewe.
Ah, kama mbona. Oya Montana. Tupo hapa bwana. Wakusubiria bwana muda mwingi sana mpaka sasa hivi.
Amechelewa sana.
Mimi bwana, si unajua mazingira kutoka hapa nyumbani lazima niweke kila kitu safi. Sawa, kuna madogo pale.
Maana unajua nini?
Na baba ona sasa ndo baba sasa hivi.
Yaani hapo nilikuwa na wasiwasi.
Hamna, lazima ningefika kwa sababu pia na mimi nauhitaji sana hiki kitu.
Oya, wewe asi, hapa hakuna cha kusubiri, twendeni jamaa.
Twendeni.
Sawa? Mimi mwenyewe hapa nilikuwa nina kiu kishenzi hapa, twendeni.
Twendeni jamani.
Njia ni huko.
Twende.
Hiyo hiyo inanyoka tu.
Hapo kopo unapajua kutuongoza utaki. Sasa nini sasa?
Wewe lazima uwe mbele.
Wewe unatakiwa utuongoze.
Ah, basi twendeni sasa, mnasimama nini?
Pisi? Pisi gani tena mdogo wangu?
Kuna pisi fulani hivi nimepita hapo kakati hapo mitaa, kuna dada fulani hivi anaitwa Mimo. Pale kuna pisi imeingia pale. Sawa blaza. Sema unajua nini? Kuna mshamba pale na yeye aifanya fuatilia. Ila mimi mdogo wako. Sawa?
Pisi yenyewe ipo vizuri mdogo wangu. Maana toka nimefika hapa sielewi. Yaani nipo nipo tu, lakini si unajua mimi vitu vyangu kidogo nahitaji pisi kidogo yenyewe. Vitu vyangu si unavijua mdogo wangu.
Poa kopo. Poa. Wewe mbona bado tunaenda tu mwanangu?
Sio mbali ndugu yangu. Hapo ndo mnafika chapu.
Sema nini blaza? Yaani ile pisi mimi nitakufanyia mpango mpaka unaipata. Yaani mimi sitaki jua lizame. Sitaki jua lizame. Unasikia? Wewe tulia. Sema nini? Acha nikafanya harakati sasa hivi. Au unasemaje?
Sawa mdogo wangu. Jambo kama hili hata tusipokula. Ngoja mimi nifuate vocha dukani.
Fresh. Haina shida.
Aya, njoni watisha.
Oh, karibu. Habari yako?
Kama unavyoiona.
Hivi Karini, kosa gani kubwa ambayo nimekufanyia wewe?
Wewe umeliona?
Maana naona sasa hivi umebadilika sana.
Alafu unavyoongea kama mwanaume.
Sio mbali, ni hapo tu. Twende bana.
Twende bana.
Unakuwa mzembe mtoto wa kiume hapo anataka mali.
Angalia sasa utakuja kung'oa macho. Ah.
Bwana yani hayupo makini kabisa. Bwana angalia miti.
Oya koplo.
Poa.
Oya nisubirieni bwana nichimbe dawa kidogo hapa.
Ah, na wewe ushaanza. Yaani
Dakika mbili mwanangu.
Twende babu, ushaanza ndugu yangu.
Mwanangu safari ndefu bila kuchimba dawa nangu.
Oya fasta basi.
Nashtuka. Endelea kushtuka hivyo hivyo.
Unaona maanisha mimi ni mwanamke.
Utajua wewe.
Unajua siku zote Karini, mtu panapokosa ukimwambia ndio anajua kosa lake.
Wewe ndugu yangu. Shida yako nini ndugu yangu? Mbona una matukio sana eh? Shida yako nini? Mtu akutaki wewe unamlazimisha, shida yako nini? Ujione huruma na hali yako ndugu yangu. Eh? Utakuja uumie, watu hawakutaki, pambana wewe bado hauna hela.
Dada samani. Dada samani. Dada samani.
Yangu mama shetani.
Yaani unachekesha wewe matukio yako mwanangu. Siku ile hapo juzi kati nimekuona kitaa kile. Umesukumwa kama mtoto unapiga magoti unalialia mtoto wa kiume sasa.
Jamani yule, jamani mama yule pale. Jamani mama yule pale.
Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Hapana, mimi si mwenyeji, mimi hapa mgeni.
Ah, nilikuwa naulizia duka wanalouza vocha mazingira haya.
Mimi mwenyewe mgeni bwana, kaulizie huko, mimi sijui.
Mbona majibu yako yamekuwa mafupi mafupi sana? Shida ni
Kaka, kwani shida iko wapi? Nimeshakwambia sijui.
Ni pisi kali. Lakini kumbe kijijini kuna watoto wazuri hivi. Mambo mazuri hayaishi mjini tu. Lakini kwa sababu nipo hapa, nitakutana naye tu.
Unalialia tu, mimi sijui nakupenda, sijui na nini. Dada.
Wewe, nisikize kwa makini. Hizo habari zako za umbea umbea kafanye huko na mama zako. Haya ya kuhusu. Umeelewa?
Mimi ila usikie.
Unaweza ukaenda ukatuacha.
Ila sikia, wewe wa kiume. Ukiambiwa elewa basi. Wewe mtoto wa kiume, hebu pambana.
Wewe tulia kwanza.
Wewe shida nini kwani? Mama yako bosi tumuone.
Ukoso.
Mama yako bosi
Montana.
Mama yako mbona hayupo nini? Kwa shida yule ana utani sana yule. Mama yake bosi tumuone.
Dadi, sikiliza nikwambie. Huyu mtu wako huyu. Huyu itakuwa kaingia yake kwenye chako kavuta bangi imemzidi huyu.
Oya ana wengi la hela yule.
Huyu bangi imemzidi huyu.
Ana utani sana yule.
Twende tu bana.
Twendeni safari.
Mama msimbo tumuone.
Wewe tangulia, wewe safari ndio unaijua. Tangulia.
Tumeelewa?
Jamani.
Salama.
Kwema.
Tulia, kwema tu. Wewe nisikilize. Mimi muda wa kupoteza kwanza sina. Nilijua na nichoma na hapa nataka zangu niwahi. Sio, umenielewa vizuri? Yaani sikutaki mimi, haikutaki familia yangu. In short kwamba utakiwi, afu hitajiki. Sio, umenielewa? Yaani jaribu kutafuta sehemu nyingine, bado hujachelewa, muda bado sana. Yaani bado.
Karen.
Kwanza panatandazuka.
Hivi nimesikia?
Wewe sio kama umesikia, mpaka kuniona mimi umeniona. Na hisi unajua hicho kitu, ile kiburi kinakusumbua. Sasa nisikilize. Kama mkaa wa kula mbwa wewe.
Kiamba. Nyo. Tembea hapa.
Natoka.
Kanda mzima umeshauelewa kwamba sikutaki, sikuhitaji. Na imani tu umenielewa. Yaani in short kwamba iko hivyo. Alafu mimi siwezi kuishi na mtu kama wewe. Wewe kulima mimi 80.
Leo mbona mara mimi kujilipa leo maka lawa kwa mdala. Mdala ule lazima nimtoli. Yaani lazima, yaani shindwa lazima mdala ule mtoli. Nganai paka hapa. Kala paka ule mtoli mdege paka hapa. Nchumile ngo. Mwana mdidini uline kanchanganya mwana kuta daulia. Nchumile ngo ni.
Wanayesema mapenzi hisia ni waongo. Kumbe mapenzi pesa. Sisi mafukara tusaminiki. Leo Karen wa kunimwagia mimi maji, kuniambia kwamba sina thamani ya kuishi na yeye. Sawa. Maskini asaminiki, maskini lake jembe. Kuanzia leo wewe ndo mke wangu.
Kwa nini ndugu yetu?
Ah, mmemwona sasa? Sio Montana, mmemwona niliwaambia yale. Huyu bangi imemzidia huyu.
Mimi nakwambia ndugu yangu.
Mimi nakwambia huyu bangi imemzidia. Huyu nyuma kweli kwa alikuwa anavuta.
Nisikilize kwanza basi. Nisikilize.
Sasa hapa darasa huyu mtoto nampata pataje? Yaani kwa siku ya leo kwa vyovyote vile lazima yule mtoto nimpate. Lakini sasa nawaza bila pesa nampata pataje yule mtoto bila pesa? Hapa nawaza nikichukua mbuzi wangu mmoja nikimuuza nikimpelekea hela, je, kubali kweli? Atanikubali. Lakini sasa yule mtoto yule mwingine alikuja kanikanyagia pale, simuelewi katokea wapi yule. Ila leo kwa vyovyote vile lazima yule mtoto yule hata kuongea naye tu, niongee naye tu ili roho yangu imeridhika, na lazima nikubalie tu, fanya ufanyavyo kwa leo, kwa vyovyote vile lazima nikubali.
Wewe Montana. Montana, sikiliza nikwambie. Mimi najua umeshaanza uoga.
Ndio maana mimi sura mama sijui. Hamna, sio muoga.
Kama uwezi bora utuambie mapema.
Hamna.
Sikiliza nikwambie.
Nimemuona mama kwa macho yangu.
Subiri kwanza sikia.
Mimi naenda.
Kama umeshindwa rudi ulikotoka, sawa?
Kama hujaona uwezi bora urudi.
Ah, tunaenda wote.
Sisi tumeshajilipua ujue.
Hamna akili mwanangu.
Umeelewa?
Mimi pale nilimuona kweli bi mkubwa mwanangu. Mimi siwafichi, niko serious.
Ongoza njia twende.
Ah, sasa atangulie mwingine.
Ah, ongoza njia twende.
Ah.
Mimi sasa ndo nakaa nyuma.
Wewe.
Tangulia.
Naongoza mimi.
Ah, tangulia. Tangulia, mimi ndo nakaa nyuma sasa hizi. Tangulia. Tangulia rasi. Tungeshafika muda huu msafara nini?
Hapa sasa mlango nishafunga huko. Ngoja. Mfate kwa nini nizuri kwanza. Yaani bodale nimekuona hivi ng'ombe hivi maana yake siku ile nimekuona lakini niko nini. Dada. Dada. Dada.
Oh, upendi shida yako nini? Mbona king'ang'anizi wewe? Wewe mwanangu hutaki bado unang'ang'ania. Umepitwa kama kifunzi hapa, shida yako nini?
Kinachokuchekesha kitu gani?
Kilichonichekesha mimi kupitwa wewe hapa kama kifunzi.
Dogo wanifuatilia sana ndugu yangu. Wewe wanifuatilia sana. Wewe nani kwani mpaka wanifuatilia kiasi hiki? Acha kufuatilia maisha yangu.
Oh mwanangu, tutajua. Udemu mpati na kunipiga si umenipiga na hii itarudi. Sawa? Wewe mwenyewe msela sana umpati.
Dogo ajikuta nani huyu? Mbona anifuatilia kiasi kwa nini lakini? Eh? Mtoto mzuri kama yule, kwa mimi nimkose kweli mtoto mzuri kama yule? Hapa anasema haiwezekani kwa vyovyote vile. Kama mimi kweli mpogolo kutoka Mahenge, kwa vyovyote vile lazima nifanikishe zoezi langu. Iwe kwa uchawi, kwa vyovyote vile lazima zoezi langu nifanikishe.
Oa, oe kopo.
Oa.
Oa mwanangu kopo, sikiliza. Hii safari sasa mpaka sasa nilipofika nimetembea mpaka nimechoka mwana. Yaani nimechoka, sisemi uongo, nimechoka. Wewe tunakwenda bado mbali sana ndugu yangu.
Mambo haya. We mambo yanauma kuja wavuana.
Yaani huyu alete uoga, yaani huyu kwanza anaingia na uoga.
Kwa wachafu.
Wewe nawe umechoka nini?
Mimi sio muoga, yaani issue kubwa nini unajua?
Umesikia ndugu yangu?
Issue kubwa mimi ndio tufike.
Nilishakwambia. Kwa mambo ya wanaume usilete wavuana kama hawa. Watavuana.
Hamna mwanangu, safari mbali babu.
Mimi mvulana.
Ni wewe, wewe.
Wote tunatoka sasa hivi mtaani mwanangu.
Tusiletane.
Unajua maneno yako kumuita mtu mvulana wakati umetoka nyumbani umenitoa mimi na familia yangu unajua? Vipi, mbona unatoa macho mwanangu?
Montana! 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 Nilikuzuia mwanangu.
Mdogo wangu vipi? Mbona kinyonge?
Ah, dada simekutana yule boya yule.
Boya gani huyo?
Si yule nilikwambia anamfuatilia yule demu. Nimekutana naye ila kanipiga bonge la kwenzi yani.
Kisa nini yani?
Yule nilikwambia yule. Kuna siku hapo si unakumbuka nilikwambia kuna pisi fulani hivi.
Alafu wakati natoka dukani kuna pisi nimekutana nayo.
Eh?
Nimenyoa kidogo hivi.
Subiria, imenyoaje wapi?
Nimenyoa pembeni hivi, amevaa suruali mweupe mweupe kidogo hivi.
Ndio huyo huyo blaza.
Sasa mdogo wangu fanya juu chini nimpate.
Ah, hiyo imeisha.
Maana toka nimefika hapa kijijini sijaona mwanamke mzuri kama yule.
Ah, wewe umeanza wewe. Ila umesikia nini?
Huyo huyo. Fanya juu chini mdogo wangu nimpate. Ile pisi nimeiona na nimethibitisha ina vitu vyangu kabisa.
Umesikia blaza? Bosi yani hapa kwa sawa.
Oya, mimi na oya, itakuwaje kama
Sikilizeni mimi niwaambieni kitu sawa? Hapa hakuna kupoa. Yaani kama kwai na kwai, maji tayari yashamwagika.
Wai.
Sasa hapo nirudije nyumbani wakati tayari tushafika?
Yaani mpaka makupona bidi twende. Yaani tukishaenda yani tutakufa.
Oya, oya, sikia. Kwenye mafanikio kuna vikwazo vingi.
Ila sio kwa hivi mwanangu.
Poa.
Hili limezidi hapo.
Nini katuni, nini katuni, katuni nini?
Naona kama nyumbani tena kuna
Tuamkeni twendeni basi mbona?
Katuni, wewe mwanaume kama mkubwa.
Poa. Twende tunapita bado.
Twende bana eh. Utakuwa kawage mzima.
Tunafika.
Wewe kama tunapita wapi hapo?
Ooni kwani twende.
Poa, twende. Bado.
Wanapita hii hapo twendeni.
Hata ndani. Poa, twende.
Sio kama nimeacha.
Sawa, tutapata twende. Poa basi, kaa vizuri mwanangu.
Nilikwambia usilete wasichana huku. Kulana kwenye kanga.
Ndimu yangu haina maji, haina maji bado changa. Ndimu yangu, ndimu yangu haina maji, haina maji bado changa. Ndimu yangu haina maji, haina maji bado changa. Ndimu yangu haina maji, haina maji bado changa, haina maji bado changa.